Tuk tuk operators in Mombasa are complaining over harassment by lenders who want to repossess their vehicles over delayed loan repayment. They claim that the sector has been affected by COVID-19 and are therefore appealing to government to cushion their businesses at this time. Kevin Mutai joins us live from Mombasa with the details. Kevin, what exactly are they looking for government to do?
Well, indeed, from that intro, Olive, I can tell you that some of them are going to work daily. Fearing that their vehicles might be repossessed either by lenders or even some of the businessmen selling tuk-tuks here in the region, because right now they're saying that business is down, and this is because since the outbreak of coronavirus, the outbreak of the virus, most of the customers have not been easy to find, and especially during now that everybody, I mean, the region is under containment, Mombasa County being one of them, and of course Kwale and Kilifi counties. They're saying that business is down, and they were expecting to at least get some adjustments or rather readjustments in modes of payment, and even the period at which they are supposed to clear those loans, because most of them are actually acquired these tuk-tuks using loans either to the banks directly or even some personal loans. So it is something that they're struggling with, grappling with the repayment of these loans to various institutions. But they are asking the government to come up with a way, or even the industry players, the Ministry of Transport, to set up or come up with some regulations and guidelines to help them at least not only to cushion their business, but of course also try and salvage the situation, because they're struggling to make ends meet and at least find something to take home for their families. But let me just quickly bring in one of them to get a glimpse of how it is and just to get the news from the news source. Kwanza kabisa jitambulishe kwa majina, waitwa nani, alafu tueleze shughuli yenu ama mnalalamika kwamba shida ni kulipa ile loan mweza kuchukua kwa bank. Hali iko vipi kwa sasa? Hali yako mwenyewe kibinafsi zungumzia kwa kabla hujataja wenzako.
Okay, kwa majina yangu mimi naitwa Michael Charo, mimi ni mkaaji wa Mombasa. Mimi ni mwanabiashara wa tuktuk. Okay, nimenunua ile tuktuk na mkopo, nimechukua mkopo na nimechukua hiyo mkopo kwa sababu ya kufanya hiyo biashara hapa Mombasa na hiyo tuktuk. Lakini kuanzia sasa ilipoanza hii mambo ya virus, hii coronavirus imetu affect sana kama sisi waendeshaji wa tuktuk na biashara zetu, kwa sababu hakuna biashara kabisa kufikia sasa, hakuna pesa, hakuna watu, watu wote kila mmoja wamekaa manyumbani, wengine wamesafiri. Sasa imekuwa ni hali ngumu na ni changamoto kubwa sana kwetu kama sisi madrivers wa tuktuk na special. Sasa tuko na maloan ambazo
Hebu niambie ulichukua loan ya pesa ngapi?
nilichukua loan hiyo ilikuwa ni ya 450,000 na kwanza kabisa nikatoa 250 na ikabakia hiyo 200,000. So hiyo 200,000 kila wiki nimechukua na watu credit, na kila wiki nikawa nalipa shilingi 3,975 kila wiki. Na loan yangu ilianza mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 17. Na nimeanza hapo kulipa kila wiki, kila wiki ninatuma hiyo pesa na kulipa kila wakati. Lakini sasa ilipoanza hii hali ya huu ugonjwa wa corona imetuaffect sana kama sisi tuliochukua hizi maloan. Na kama serikali ilivyoagiza ya kwamba maloan zote ama watu wote ambao walichukua maloan kwa bank wote wakaweze kupewa muda kwanza kulingana na hii hali itakapoisha, kisha waanze hali yao ya kulipa kawaida vile walivyokuwa wakilipa. Lakini sasa kwa ufupi sasa nimebakisha 30,000 ndio imebaki, kwa sababu hiyo ni wiki 7.
Umebakisha pesa ngapi?
Katika hiyo wiki 7 ukifanya mahesabu ya 3,975 kwa hizo wiki 7 it's around kama 30,000 hapo. Hiyo ndo balance iko. Lakini sasa kulingana na ile hali vile iko, hawa jamaa hawataki kujua kabisa. Kila Monday lazima watume message. Watume message na lazima tulipe. Tusipolipa ile gari zitachukuliwa zote. Sasa hiyo imetuathiri sana sana kama sisi wanabiashara.
Sawa. Ndugu yangu wa mwisho kabisa, ukifupisha tu, hebu tueleze hali yako iko kivipi? Wewe ni mhudumu wa tuktuk na umekuwa ukipitia hali hii kwa muda gani?
Kwa majina mimi naitwa Sumba S Bonoyo.
Naomba tafadhali uweze kufunika barakoa, funika mdomo.
Kwa majina mimi naitwa Sumba S Bonoyo. Mimi ni mkazi wa hapa Mombasa. Mimi ni mtu ako na familia, niko na bibi na watoto watano, na mimi nategemea hii biashara ya tuktuk.
Kupata mapato yangu ya kuniwezesha pale nyumbani na hata majukumu mengine. Lakini jambo ambayo imetughadhabisha sana ni kwamba wiki 3 zilizopita president aliweza kutoa order kwa sababu hii tuktuk tulichukua kwa mkopo, na president akatuambia kutokana na hii hali ngumu Wakenya wanapitia kwa sasa, ni tuende pale kwa zile bank tuliweza kuchukua loan ili tuweze kuadjust a period of repayment na 1 year. Na tulipoenda pale,
Na je, pengine hali hiyo imeathiri vipi maisha yako?
hali hii imetuathiri kwa sababu hii tuktuk kabla nilikuwa natengeza shilingi 3,000, shilingi 2,500, na mpaka saa hizi sasa siwezi hata kutengeza shilingi 1,000, na hiyo sijaweka mafuta, sijafanya service, sijalipa county government. Na nilipoenda pale kwa watu credit ambao ndio walinipa hii tuktuk, nikawaelezea hii hali, wakaniambia hiyo hali hawaelewi na hakuna kitu kama hiyo, na ni lazima tuendelee kulipa loan kama vile tulivyokuwa tunalipa. Na hiyo ndio kitu ambayo inanilazimisha leo kuja kuleta kilio changu kwa serikali na kwa CBK ambao walitoa oda hii. Nataka kujua perimeter ya ile oda ilikuwa ni mpaka wapi, kwa sababu tunaumia. Tumeona oda zingine kama vile curfew imetolewa na polisi wanatimiza bila hata kupoteza muda. Na hivi sasa hii ya loan hakuna mtu anafuatilizia.
Sawa.
Tunashuku tuktuk zetu zitachukuliwa kwa sababu hawa watu sio kama vile mabank zingine.
Sawa sawa. Shukran.
Wanasema au sio waangalie ile maximum period ya repayment, wanaangalia ukidefault within the first 2 months, wana repossess the tuktuk, pesa zako inapotea na kila kitu inaenda hivyo. Na hiyo ndio wasiwasi yetu, na ndiposa tunaomba serikali waweze kuingia kati ili waweze kuokoa watu katika watu credit.
Well, you've heard those are just views from two tuk tuk operators from here in Mombasa County, and I believe that they're sharing views of many other operators, not only here in Mombasa, but especially those who have been affected in one way or another as with regards to the COVID-19. But apart from that, the region is still reeling from the effects of the coronavirus. The businesses, different businesses that are, of course, are also been affected. But of course, also it's worth noting that security officials are continuously enforcing some of the regulations as directed by the president, one of them being and not to allow movements in and out of the three coastal counties. This is because the authorities want to arrest the spread of the virus. As at now, we are still monitoring on how the authorities, I mean health authorities, whatever they're doing to ensure that they stop the spread of this virus. But from now here in Mombasa, I hand it over back to my colleague.